Siku tatu zile tumeweza kuzimaliza, lakini bahati nzuri au mbaya imeonekana bado miili mingi ipo ndani ya ardhi ambayo yote inatakiwa kuhamishwa. Hadi hivi sasa tumeshatoa miili takriban 238, lakini miili ambayo ipo ardhini ambayo inahitajika kutoa ili kunusuru isije ikaondoka na maji pindi mafuriko yanapokuwa makubwa ni takriban miili 140. Kwa hiyo ujio wangu hapa kwanza kupongeza kuanzia mkurugenzi wetu wa jiji pamoja na timu yake ya afya kwa usimamizi huu mzuri, lakini la pili ushirikiano mkubwa ambao wananchi walioonyesha toka tunaanza vikao vya namna kulifikia jambo letu la ufukuaji makaburi hadi tunamaliza, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo nikasema lazima nije kuwashukuru. Lakini la tatu ni kwamba nitoe wito kwa wananchi, hivi sasa tumesitisha kwa sababu tulitenga na kuhesabu kwamba makaburi yawe 200, lakini yakaja yakawa 238. Kwa hivi sasa wataalamu wetu wanaandaa sanda pamoja na majeneza mengine 100 takriban na 40. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi wasisumbuke hadi hapo tutakapowatangazia kwamba zoezi sasa linaendelea. Lakini kwa hivi sasa kwanza tumesitisha kwa muda huku tukifanya process za kuandaa majeneza mengine. Lakini kuna changamoto kubwa ambayo nimeweza kuipata hapa ya namna vijana wetu wa mjini wanavyochukua misalaba na kwenda kuiuza kwenye vyuma chakavu. Nitoe wito tu kwamba wawe na hofu ya Mungu, na sisi kama jiji na kama kata tutachukua hatua kwa yoyote ambaye tutakayemkuta anachukua mashahidi haya na kwenda kuyauza. Kwa hiyo niwaombeni sana mama zangu ambao mlisumbuka kuja, tunaomba radhi sana. Zoezi hili tumelisitisha kwa muda hadi hapo tutakapokuja tena kulitangaza rasmi. Tumechukua siku 4 kwa sababu tuliweka siku 3 na tukaongeza siku moja. Na katika hiyo siku moja ndio tukapata takribani miili ya watu 238.
Mimi bwana kimenileta leo, imeniuma binti yangu kalazwa hapo hapo, lakini yuko kwa chini kidogo. Sasa nimekuwa kwa na wasiwasi. Kakake ndo alioniambia siku ya kuanza kufukua. Akaniambia bwana mama kule wanafukua makaburi kusudi ni mtu unapanuka. Sasa nikamwambia sasa wewe kule juu kwenda kuangalia, akasema mimi sijaenda. Nikamwambia sio vizuri. Sasa leo nimeamka asubuhi nimemwambia mzee bwana twende tukaangalia alikolala mtoto, akaniambia ah bwana mimi bwana huku bwana hataweza kufika kule. Naambia a kuangalia ni kawaida kwa sababu pale kidogo kama jirani. Naona sasa alipokataa yeye nikaona mimi mwenye uchungu ndo mie. Nikachukua na silaha yangu nisika mkuta nyoka nikashindwa kumuua, nikachukua na silaha yangu ndo nimekuja kuangalia na kweli nimepaona sehemu lakini bado hamjateremka. Naona ndio kilicho.
Na wewe uko radhi mtoto mwili wa mwanao kuhamishwa?
Kama umefikia nitafanyaje sasa? Kama nimefikia nitafanyaje sasa? Nitampigia simu yake ndugu yake mmoja kasafiri. Naona kama yuko jirani anarudi, nitampigia simu nitamfahamisha au aliokuwepo hapo, babake kama kirizika na ndugu zake atawaambia atakuja.
Binafsi umelipokeaje hii hatua ya serikali kuhamisha miili ambayo ilikuwa ina
Kama nimefikia ndio vizuri. Sasa kwa sababu si mtu unapanuka. Sasa kuliko kwenda na maji, sasa afadhali uisave baba. Naona afadhali uisave hata kwa ndugu yake Temeke tukamweke. Naona hasa kwa sababu ndugu yake yuko Temeke wa kwanza, huyo wa pili.
Sawa. Nashukuru.
Naona hasa.
Nashukuru.
Mimi jina langu Safia Mwechande liko Nyangonya. Na loziko hapa jina lake la Sikuzani Rashidi Mtimaomo. Na Watemeke jina la kwanza jina lake cha usiku Rashidi Mtimaomo. No.
Mohamed Abduli, natokea Gongo la Mboto. Mohamed Abduli, natokea Gongo la Mboto Mzambalauni. Nimezika mama yangu hapa, anaitwa Halima Chukia Rashidi. Mwingine anaitwa Mwangaza Juma Rashidi na mwingine anaitwa Pili Hawa. Kwa hiyo nimekuja kufuatilia, lakini nayaona yako ndani ya kamba. Na hisi wote wanaondoka. Kwa hiyo nikasema ngoja nije, nimeenda hapa serikali ya mtaa, nimepiga simu serikali ya mtaa, serikali ya mtaa amesema anakuja. Nikitoka pale sasa nazidi kumsubiri hajafika mpaka sasa hivi, ili aje nimhakikishie makaburi yangu ndo haya ya ndugu zangu, nimekuja nihakikisha lakini yako ndani ya kamba na imani yote anatoka.
Uko radhi apelekwe huko anakopelekwa au utazika mwenyewe?
Niko lazi apelekwe alikopelekwa, kwa sababu sisi binadamu lazima hata kama kuna shida, kuna tatizo, tunakuja tunaomba, tunaambiwa tukaombe kwenye makaburi. Kwa hiyo lazima hata ule mwili ambao tunahitajiwa tukaangalia pale ambako tunapoangalia pale ili mali tuje, hata kama tuna shida zetu za kifamilia tunakuja tunakaa kwenye makaburi tunakamilisha hili swala.
Naitwa Manyongo Msura, ni mkazi wa eneo hili.
Tunashukuru kwa zoezi lililokuwa likifanyika hapa. Tunamshukuru mstahiki meya na wenye watendaji wa mitaa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa na mkuu wa wilaya, maana bila wao hii shughuli isingefanyika. Tumeendelea kuwasumbua sana na bahati nzuri wamekuwa wasikivu. Sasa kwa hilo naomba tuwashukuru. Tumshukuru mstahiki meya kwa kazi anayoifanya, kwa kweli inatia moyo. Bila yeye ili zoezi lisingefanyika, pamoja na mtu wake na mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa manispaa. Kwa kweli tunashukuru sana. Sasa zoezi hili limefanyika kwa muda wa siku 4. Siku ya kwanza, ya pili zoezi lilienda vizuri tu wala bila shida yote. Lakini matazamio ilikuwa ni miili 400, 200 na kitu. Lakini changamoto zimekuja kutokea, unafukua kaburi moja unakuta maiti ziko mbili. Kwa hiyo zinazidi kufanya nini? Kuongezeka. Na makaburi yamekuwa ni mengi. Kipindi inafanyika sensa ilikuwa kwenye muda wa majani yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo nafikiri sensa ile iliyofanyika ilifanyika vizuri. Na sasa hivi imekuja kuonekana kwamba makaburi mengi yamebaki ambayo yanahitaji kufanya nini? Kuondoka. Sasa hilo ni jukumu la manispaa pamoja na meya na mkurugenzi wake kwamba bajeti itakuwa inafikiri imepungua, na ndio maana wameamua kusitisha kwa muda wa siku 2 hizi au 3, sikukuu ipite, then ili zoezi lifanye nini? Naendelea. Nachotaka kuwasi kweli wafanye haraka kabla ya mvua, maana tunaenda kwenye msimu wa mvua. Wafanye haraka sana, angalau tuwaokoe wenzetu hapa. Tunapata shida sana sisi wakazi wa eneo hili mvua inapokuwa imenyesha, yani lazima tuopoe miili ya marehemu kwenye maji. Sasa naomba nimshukuru meya kwa hicho alichokifanya, na ajitahidi kwa nguvu yake, na hisi yani nafikiri anaweza, ili tumalizie miili iliyobaki. Nafikiri kaburi yaliyobaki nafikiri anaweza kaa kwenye 50 au 40 na kitu. Kuiba ni kweli watu wanakuja kuiba, na miongoni ni mimi niliowakamata. So kamata jana juzi, yani tunafanya kazi ya ziada kufanya hiyo kazi. Kuna wengine ambao miili mingine ambayo haifukuliwi, lakini mateja yanakuja yanaingia kwenye miili ambayo haifukuliwi, wanang'oa ule ushahidi. Sasa unapongoa msalaba, na maana tayari ushahidi wa mtu umeshafanya nini? Umeshauondoa. Je, mtu akija kutafuta ndugu yake alikuwepo hapa, na ushahidi ni kwamba ndugu yake alikuwa hapa ni msalaba, lakini anakuta msalaba haupo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna msalaba mitatu ninayo ambayo nimehifadhi. Nilitaka ni mwenyekiti aje asubuhi, kama kuna nafuu na tutakavyofanya tuone tutapataje ndugu zao na hao watu kwenye msalaba, angalau waje wairudishie.
Kwa hilo mnataka hatua gani zichukuliwe kwa sababu ni uhalifu?
Hatua zitakazochukuliwa kwamba watu watakaopatikana wachukuliwe hatua za kinidhamu kwa kweli, za kisheria zaidi.